Afrika Mashariki na maendeleo ya maeneo kame nchini Beatrice Askul anaongoza mkutano eneo la Kainuk baina ya jamii ya Turkana na Pokot kukusanya maoni ya wenyeji kuhusu mradi ama miradi ya kilimo cha unyunyiziaji maji mashamba kwenye kaunti hizo utakaofadhiliwa na serikali kuu kwa ushirikiano na mamlaka ya maendeleo ya bonde la Kerio KVDA. Mkutano huo unahudhuriwa na viongozi wa kisiasa kwenye kaunti ya Turkana wakiongozwa na gavana Jeremiah Lomorukai. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika Masai anatujuza zaidi.
Serikali imeanzisha mpango wa kukusanya maoni kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Turkana na Pokot Magharibi kuhusu mradi wa kilimo cha unyunyiziaji maji mashamba utakaofanyika kwenye kaunti hizi mbili. Zaidi ya ekari 30,000 zinalengwa.
We have feasibility studies which shows that this area has a potential of having irrigable land of up to 30,000 acres. We have to involve the community in form of public participation so that they understand how the project will benefit them.
The study gives us to a good land for irrigation. Over 30,000 hectares is fit for irrigation.
Wakazi wanasema mradi huu utasaidia katika kupunguza makali ya njaa maeneo haya.
Tutakapolima, tutakapokuwa na kilimo, tutapata chakula kizuri, tutajua ubora ya kulisha watoto wetu, tutakuwa tunajua watakula chakula gani.
Napongeza rais kwa sababu najua tutapata chakula, tutapata ajira na maisha ya wananchi ya upande yote mbili itapanda juu.
Sisi tunaona kama Waturkana tutapata mlo ya kukula ambayo hata president mwenyewe anatangaza ya kuwa 82% ya Waturkana hawapati breakfast na hawapati lunch na hawapati supper.
Gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai anasema serikali itatue tatizo la usalama ili kupisha mradi huu.
This is the only section in this country ambayo waraia wana protect askari, wana protect mali yao, wana protect watu. Hiyo ndio inafanyika kule Lokichogio, hiyo ndio inafanyika kule Kibish, hiyo ndio inafanyika kule Orom. The locals are protecting security.
Ni sisi kwenda na utaratibu ya kusema haya ndio tunataka, alafu waseme wapi KDF itawekwa, wapi ASTU itawekwa, wapi polisi itawekwa na wapi AP itawekwa.
Viongozi wa kaunti ya Turkana wanasema wako tayari kutoa ardhi kwa serikali pasi na kuamrishwa.
Mimi nataka kusema Mheshimiwa Skula akiwa hapa, wewe ukiwa msichana wa hapa huwezi kuja kuomba watu ardhi ya rais kuweka maendeleo, huwezi. These are your people. Tuende kwa miguu tusimame, hebu onyesheni tu, wapi ndio tunapeana. Tutapeana asubuhi na wewe uende nyumbani, usirudi hapa kutupigia story ya land ya kuweka mahindi.
Katika ardhi lazima tupange wapi tutaweka ukulima, wapi tutaweka wafugaji na mifugo zao, na wapi tutafanya kikao cha watu za kawaida.
Endapo serikali litatatua tatizo hili la ukosefu wa usalama baina ya jamii ya Turkana na Pokot, mpango huu wa kilimo cha unyunyiziaji maji mashamba eneo hili litaweza kuwanufaisha jamii hizi mbili ambalo limekuwa maazimu kwa miaka na mikaka. Kutoka eneo la Kainuk kwenye kaunti ndogo ya Arror kwenye kaunti ya Turkana, nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika Masai.
Naam, shukran sana Kitio kwa taarifa hiyo.